Salahul abawaini amanun lidhurriya, kufanya yale yanayopaswa kufanya katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala wazazi wawili na kujiepusha na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo itakuwa ni dhamana ya kutengamaa kwa watoto. Ma min abdin mu'minin bihaqqin, hakuna mu'min yeyote yule illa wa huwa yatamanna an yukrimahu Allah subhanahu wa ta'ala bidhurriyatin saliha, isipokuwa mja huyu anatamani na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amkirimu watoto ambao ni wema. Addu'a lidhurriya, kuomba dua njema kuombea watoto, bisalah walhidaya, kwamba watengamae wawe ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Matlubun minna shar'an, hili ni jambo ambalo linatakikana kwetu sisi kisheria kulifanya. Walahu atharun kabirun fi salahi alabna, lakini pia jambo hilo la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika visimamo vyako katika kila wakati ni jambo ambalo lina athari kubwa sana katika kutengamaa kwa watoto biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Laqad da'ana sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitulingania ila du'a lahum qabla khalqihim, kwamba tuwaombee hawa watoto tunaotegemea kwamba kuwapata hata bado kwamba hawajaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bado hawajapatikana katika matumbo ya mama zao. Fa'allama zawja, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfundisha mume kabla ayati ahlahu an yaqul, kabla hajamwendea mkeo katika tendo la jimaa, lau anna ahadakum idha ata imraata, lau mmoja wenu pale anapotaka kumwendea mkeo, faqala bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, ewe Allah tuepushe na shaitani katika kitendo hiki tunachokielekea, lakini pia mweke mbali shaitani katika kile ambacho utakachoturuzuku. Fa innahu in yuqaddaru lahu au in yuqaddaru bainahuma, hakika wao wawili hawa mume na mke wakakadiriwa kupata mtoto, lam yadhurruhu shaitanu abadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi mtoto huyu hatodhuriwa na shaitani. Yajibu alaina an na'lama anna al-ahamma min al-ahammi, tutambue ya kwamba jambo ambalo ni msingi kuliko mambo yote, fil amani wal muhafadhati ala al-abna, katika jambo ambalo litawapatia amani pamoja na kuhifadhi ama kuwahifadhi watoto, ni wewe kudumu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala.